Hiyo don't worry about that. Lazima tuvae reflector ama reflexer. Pesa ni sabuni ya roho. Unajua ni kitu mbaya sana kama mtu huwanga anakuwa stress asi bibi girlfriend yake ama boyfriend yake amempea stress. Ati niko na stress. Niko na stress. Oh, I have a stress because of my wife, because of my husband, because of my boyfriend. Stress because of your husband, because of your boyfriend, because of your fucking boyfriend or fucking girlfriend or fucking wife. Kitu kama hiyo huwezi kuwa wewe uko na stress kwa sababu ya boyfriend yako ama girlfriend yako. Ati uko na stress juu ya boyfriend yako.
Mimi niko na stress kwa sababu ni chakula peke yake, si pesa.
Magita ngogi.
Mi nangoja tu chakula na kifo peke yake, si sababu ya pesa wala sijui si msichana sijui bibi ya nini. Kwani ni lazima? Na umevaa reflector, kwani leo umekuwa kanjo leo?
Ametoka mbali kidogo.
Umetoka mbali kidogo. Fans, we are very happy. I was far away, now I am here. Usisumbuke na mtu, mtu asikuletee pressure.
There's something here nilikuwa nataka niongee.
Ngoja mwanzo.
Unajua umenikoroga.
Haya sawa.
Unajua Senior Dave and Pastor and Freddy huyu DCI wamepewa pesa na rais wa Tanzania 5 million. Ndio nimeona uso yao iko na furaha. Ndio maana nilikuwa nataka niseme pesa ndio sabuni ya roho.
Sasa si pesa ni kila kitu wewe. We, wamepewa pesa. Story ya ukweli kabisa.
Eh, ni ukweli.
Na yule Bravo ashapatikana mabado.
Bado hajapatikana. Sasa
Sasa ulienda kutafuta pesa, pesa ishapatikana kubwa na Bravo. Sasa umejua sasa kuna kitu kimoja. Msikuwe na furaha sana na hiyo pesa kwa sababu si hata Yesu pale wakati yako jangwani akifast alipewa ABCD. Sasa alipewa temptation kidogo. Sijasema hiyo ni temptation, lakini ilikuwa na njia ambayo inaweza kutoa mawazo yako, wewe uangalie vile utajenga nyumba.
We umejua 5 million na Tanzania ni pesa ngapi ni Kenya shillings?
Shilingi mbili ama ngapi?
Ni shilingi 263,000 ya Kenya shillings.
263,000.
Hiyo ni ukiconvert to Kenya shillings. Lakini hiyo pesa pia inaweza wapusi vizuri. Sasa mimi kitu nimejiuliza sana ku rais kuwapea hii pesa. Inamaanisha hiyo jumbe imemfikia rais.
Sasa si ile lazima ifikie rais kwa sababu wale maskari nasema tunasikia mtandaoni mtu mwingine hapa hapa hawa Wakenya umejua kuna werevu sana, wanatafuta waganga wa nini. Sasa ile mama anasema wacha niangalie. Sasa wanafuatilizia polepole na wakaona ni watu wazuri wanasaidia.
Sasa unajua that's the end of these guys.
Sasa kuna vitu vitatu. Umejua mimi
Unajua yule mganga ni Mkamba. Alafu Bravo pia anakaa mix Mkrabu, sijui Mkamba, sijui Mjaluo, sijui anakaa aje.
ni Mkamba.
Ako mix mix. So kama hiyo jumbe imefikia rais, mambo itakuwa sawa.
Sasa rais, fanya hivi, picha hiyo jamaa ikue wekwe kwa posta, mabano mabano, zile maposta unaekanga zako hapa na pale kwa kila town.
Kila mahali.
Sasa we badilisha iwe ikuwe ya Bravo wanted person, hiyo iweke ile bango kubwa hizi ambazo ziko Tanzania, Suluhu Suluhu Suluhu.
And wanted person, wanted person.
Sasa ikuwe ni ya Bravo wanted, Bravo wanted, itakuwa iko vizuri sana na picha yake.
Yeah. Na picha yake, sura yake hapo.
Lakini kitu ya pili, huyu pastor nini wasimix na wale maskari.
Ya, wale wasara wanajificha nyuma ya kamera.
Kwa sababu hao maskari wa Tanzania wasimix nao kwa sababu gani? Wale hawajui sasa watasaidiana na hawa. Sasa wale hawafanyi mambo zao kivao.
Wewe unajua hao askari wa Tanzania. Ndio maana unaweza pata hao ndio wamepeleka hiyo jumbe kwa rais.
Sasa ndio nasema hii kasi sasa hii.
Manake Kenya sio kama Tanzania. Unadhani saa hii Senior Dave venye Senior Dave amehangaika online hapa. Senior Dave amehangaika online sana. Na hajai meet president.
Sasa kama amemeet president, hata kama mi kama bosa mimi nimejua naenda Tanzania.
Hajai meet president kwa sababu ya corruption, kwa sababu ya corruption.
Oh.
Meeting Rais Ruto is very hard. Ni vigumu.
Huyu Ruto wetu huyu.
Huyu Ruto wetu huyu
Mimi hata kesho nikitaka nampata.
sio mtu kama wewe ama mtu kama mimi anafanya kwa serikali. Ni yule mtu ambaye afanye kwa serikali.
Hai hawezi kumpata.
Ni vigumu kumi.
Afanye vituko tu na visarakasi.
Sasa ndio nimeshindwa. How did Senior Dave came to meet this rais hata kama ametumiwa?
Najua mjumbe ameletewa na ameletewa hiyo pesa msaidie.
Ili uone rais lazima kuna ma intelligence surveillance, kuna connection, watu kujua na kuchunguza.
Kuna connections.
Sasa wakipeleka ile ujumbe ambayo iko sahihi, wamesawasisa vizuri. Sasa wao vile hiyo pesa sasa, kuna mambo ya nyumba iko na shida wala ni sasa watumie mabibi zao kule nyumbani mwanzo, watoto wafurahie. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, waangalie mahali hiyo pesa inaweza kusaidia. In fact, wakisha nini, wahame mahali walikuwa, waende mahali sasa hawajulikani kabisa, lakini wana operate na wale maskari kidogo, lakini wasiseme mahali wako.
Yeah. Yeah.
Wana switch off location, wana switch off location. Unajua kuna hii siri hapa kwa simu, ki switch off location haupatikani. Wewe uko tu. Sasa akishafanya hivyo, huyu jamaa anaenda kutoroka Tanzania, sikufiche bravo, anaenda kutoroka. Fungeni hiyo nini mpaka, fungeni mpaka na kamba hivi vizuri, zunguzi. Weka na chain na nini.
Huyu jamaa anasema nini we?
Bravo asitoke hata akijaribu kufanya nini. Zingira na hiyo mababdu ya vizuri hiyo mpaka ya Kenya na hiyo ni hii, weka yote kabisa. Pale hata kwa meli pale wasiingie saa hii. Wavuvi waweke askari, wavuvi wasiingie. Ndio unasema nini?
Unajua ni what wanted.
Wanted, warrant, wanted. Endelea.
What wanted ndio nini?
Si wanted warrant, yani wamepewa warrant. Wanted warrant. Kwani wewe hujui Kiingereza bwana? Huh? Kwani wewe hujui?
Sasa we are happy when Dave is happy, and we are happy when Fred is happy, and we are also happy when Apostle Joshua is happy, the pastor. So sisi tumefurahia sana hiyo, mmepata kidogo itasupport nyinyi mahali pa kulala, na hiyo ndio sisi pia bado kama tuko nazo tutakuwa tunatuma. Unaona?
So unaona leo mimi niko na furaha, masabu viko vizuri. Leo ni siku ya Jumapili, nimeomba Mungu na pia nimeombea mambo ikuwe ni vizuri. Hivi karibuni nimejua tutakuwa hapo hapo. Mimi hii mwili nataka itumike huko. Akili ndio mtaongeza na wisdom ya ile wisdom ya Mungu. Kwa sababu nimejua bunduki hapa haijaua mtu. Ni ile bunduki ya Yesu imegonga ikasawazisha maneno. Ndugu yangu. Sasa ukisema mambo itakuwa rahisi, wamejipangaje saa hii? Si hata huyo Bravo ashapata hii information, rais ako na hii kitu, kumaanisha sasa hatatoroka. Si huyu jamaa ashatoroka tayari. Hata kama ni wewe utafanya nini?
Huyu jamaa sidhani kama ataenda kusurvive kwa country nyingine kwa sababu hana pesa.
Pesa zake zimeblokiwa zote.
Hana pesa kwa sahi, hana mali.
Hana mali.
Yeah.
Unajuaje pengine amejificha mahali kwa inaitwanga kwa simu mahali akachimba chimba. Unajua tajiri ako na njia nyingi, anaweka kwa bank, zingine anachimba kwa nyumba katikati anaweka, ama anaweka nje mbali kidogo. Huyu bado ako na pesa ya matumizi kidogo, si mjinga. Na sasa ili mambo ikuwe vizuri, mpaka yote na mchoro yote waweke maaskari, alafu waweke bango Bravo warrant wanted, Bravo wanted. Lakini wawezi kuandika bango Bravo wanted. Waswahili wale wa Tanzania watasoma wanted kivipi? Kwa Kiswahili inasemekana nini? Mtu hatari sana. Bravo mtu hatari sana. Piga piga piga, ama inasemaje? Kwa hatari, Bravo hatari hatari hatari. Pigia polisi simu. Waweke picha yake asema huyo hatari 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 sana. Waweke ile zile alama zile za mkuki hivi. Zile alama za mkuki.
Hiyo ni exclamation mark. Yeah.
Hatari hatari hatari. Ama wanasemanga hiyo, unaona ile rat rat, ile sumu ya ile ya panya.
Rat and rat ile ya panya.
Chini imeandikwanga vipi?
Mimi sijui.
Imeandikwanga hatari sana. Hatari, onyo, onyo hatari sana. Sasa waweke nini bango, waweke picha yake vizuri, waseme hatari hatari sana. Pigia polisi kama umeona sura kama hii ya Bravo, si hii yangu.
Tunakuja live.
Haya.
Yeah, tunakuja live.